Ghala la silaha za Mungu. Niseme huo ndio ujumbe, ndio kichwa cha ujumbe, ghala la silaha za Mungu. Mliona matangazo, mmeona nimesema God is Arsenal. God is Arsenal, ghala la silaha za Mungu. Sasa simaanishi Arsenal ile timu ya mpira. Arsenal maana yake ni ghala la silaha. Arsenal maana ni ghala la silaha. Leo nataka nizungumze au nifundishe kwa habari ya ghala la silaha za Mungu. Kitabu cha Yeremia sura ya 50 mstari wa 25. Yeremia sura ya 50 mstari wa 25. Tuangalie kwa habari ya ghala la silaha za Mungu. Ghala la silaha za Mungu. Ghala la silaha za Mungu. God is Arsenal. Yeremia 50:25, maandiko anasema Bwana amefungua akiba yake ya silaha, naye amezitoa silaha za ghadhabu yake. Maana Bwana majeshi ana kazi atakayofanya katika nchi ya Wakaldayo. Biblia inasema Bwana amefungua akiba yake ya silaha. New International Version inasema the Lord has opened his arsenal and he brought out the weapons of his wrath. For the sovereign Lord Almighty has work to do in the land of Babylon. Bwana amefungua akiba ya silaha. Bwana amefungua akiba au amefungua ghala la silaha kwa sababu ana kazi ambayo anataka ifanye katika nchi ya Babeli. Sasa ukaona maandiko yanatuonyesha Mungu ana ghala ya silaha. Na hii silaha za Mungu ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Na hizi zinatusaidia kwenye vita ya kiroho. Nimekuwa nafundisha kwa habari ya vita ya kiroho, very important. Kwa utagundua Mungu ana silaha, lakini ana ghala, na ili ghala ina silaha nyingi, sio silaha chache. Na kazi ya silaha ni kumsaidia mwamini kuhakikisha anashindana na anashinda kwenye vita ya kiroho. Kitabu cha Efeso sura ya 6, Efeso sura ya 6, Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 12. Efeso 6, mtu mmoja shike mic, mwepesi sana. Efeso 6:10 mpaka 12. Kwa unaona Mungu ana ghala la silaha. Lakini silaha hizi ni kwa ajili ya waamini. Na leo nataka tuangalie juu ya silaha mbalimbali ambazo zipo na kuweza kumsaidia mwamini kushindana na kushinda. Kwa sababu moja ya kitu unapata ukisha kuwa ndani ya wokovu ni kutembea kwenye maisha ya ushindi. Kwa kazi ya silaha ni kusaidia kutembea kwenye maisha ya ushindi. Kitabu cha Efeso sura ya 10 mstari wa 6, 10 mpaka 12.
Efeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 12, neno la Bwana linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Okay. Anasema hatimaye na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote. Kwa utaona anasema vaa silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
mpate kuweza kupinga hila za shetani.
Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu
si juu ya damu na nyama,
hatushindani juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya.
bali ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Tukishia anasema twaeni silaha zote za Mungu. Kwa kwenye maisha ya kiroho na maisha ya vita ya kiroho, Mungu anategemea usitembee na silaha moja tu. Maandiko yanasema vaeni silaha zote. Kwa lazima kama mwamini ujifunze juu ya silaha zote za Mungu na uzielewe na ujue namna kuzitumia. Amen. Ndio maana maandiko yanasema vaeni silaha zote, sio baadhi, zote. Ukishavaa silaha zote, Maana yake una uwezo wa kupigana na kushinda kila aina ya vita. Bwana kanisa, niwaambie, Mungu anatamani washirika waliookoka wajifunze kuvaa silaha za Mungu zote, kwa sababu ushindi wa kiroho na ushindi kwenye maisha ya kiroho na maisha ya kimwili unategemea namna unavyovaa silaha za Mungu na kuzitumia. Hii silaha ni za Mungu, sio za kwetu. Anasema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa hiyo silaha sio za kwetu, ni silaha za Mungu na ziko nyingi. Mimi leo nitafundisha kama 11 tu. Leo nitagusia silaha kama 11 tu, lakini ziko silaha nyingi zaidi. Na wale tunafundisha silaha, sababu ni kwamba adui kabla ya kushambulia, anashambulia cha kwanza, anashambulia silaha zake. Yaani ulimwengu ulivyo, kabla hajashambuliwa mtu, kinachoshambuliwa cha kwanza ni silaha. Kwa adui akishaharibu silaha, ndipo anaharibu na yule beba silaha au mtu. Kwa kabla adui hajakutesa, kisha kwanza anaanza na silaha uliyokuwa unaitegemea. Kama ilikuwa ni silaha ya maombi, kwanza adui kitu anafanya, anakunyang'anya maisha ya maombi. Baada ya hapo anakupiga vizuri. Kama ilikuwa ni silaha ya neno, anakunyang'anya neno, baada ya hapo anakupiga vizuri. Kama ilikuwa ni silaha ya imani, anahakikisha anakupoteza mashaka na hofu, anakuondolea imani, anakupiga vizuri. Kama ilikuwa ni silaha ya wokovu, anahakikisha anakutoa ndani ya safina ya wokovu, unakuwa na maisha ya dunia, ndipo anakuvamia na kupiga. Kwa adui anashambulia silaha kwanza kabla ya kushambulia mbeba silaha. Sema amina. Tunaenda sawa sawa. Adui anashambulia silaha kwanza kabla ya kushambulia mbeba silaha. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 47. Labda nielekee pia hapo tuone. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 47. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 47. Second Samuel 1:47. 1:27. Sorry. Samueli wa pili 1:27. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 27.
Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 27, neno la Bwana linasema jinsi mashujaa walivyoanguka.
Anasema jinsi mashujaa walivyoanguka
na silaha za vita zilivyoangamia.
Na silaha za vita zilivyoangamia. Maandiko anasema jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoangamia. Kwa adui kwanza anaharibu au anaangamiza silaha za vita. Baada ya kuangamiza silaha za vita, mashujaa, maandiko nasema, wameanguka. Kwa adui akisha kamata silaha, ujue shujaa huwezi akaendelea kusimama. As long as adui amekamata silaha zako, ujue hata kama ni shujaa utakaa chini. Anasema jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoangamia. Kwa adui anaharibu silaha za vita, baada ya kuharibu silaha za vita ndivyo mashujaa wanaanguka. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzio, vaa silaha za Bwana. Vaa silaha za Bwana. Anasema jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoteketea. Kwa adui ataangalia silaha unayoitegemea ni ipi. Akishajua silaha unayoitegemea, anadili na hiyo. Na ndiyo maana watu wengi hawajajua ni kwa nini walikuwa ni waombaji, lakini unashangaa maisha yao ya maombi yanatakiwa. Akijiingiza kwenye maombi tu, kuingiza mguu, anashangaa maisha yake ni kama anakorogeka, anashangaa mambo hayaendi tena. Kwa nini? Hajui adui hampingi yeye, adui anapinga silaha hii ambayo unaitengeneza. Kwa sababu ukiingia kwenye maombi kama na maombi, unatengeneza silaha ya kumshambulia. Kwa kitu atafanya, atahakikisha anakubana, hauingii kwenye maombi, ile silaha ya maombi anaiharibu. Ukija kuomba utashangaa mambo yanaingiliana. Ukisema nitafunga, unashangaa safari inaingia. Ukisema nitafunga na kuomba, shangaa wageni wanaingia. Kitu adui anatafuta silaha, maana akisha haribu silaha, maandiko yanasema mashujaa wameanguka na silaha zimeangamia. Kwa adui akishaangamiza silaha, ndipo mashujaa wanalala chini.
Jibu kwa wakati Bwana. Amejibu maombi. Eh. Ah. Jamani Yesu wangu, oh, amejibu maombi, amejibu kwa.